Naitwa Enoki Simon, ni ripota wako kutoka hapa mkoani Mbeya. Ni kuhakikishie tu kwamba nimejipanga vizuri kuhakikisha taarifa zote kali kutoka hapa Mbeya ninakufikishia. Kikubwa, endelea kutufuatilia kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, bila kusahau mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter sambamba na YouTube channel yetu. Hii leo ninayo taarifa kutoka hapa Mbeya ambayo inahusiana na mamlaka mapato hapa nchini Tanzania, TRA. Hii leo ameendesha semina hapa katika ukumbi wa Coffee Garden ambao kikubwa ni kuzungumza na kujenga uelewa zaidi kwa waandishi wa habari kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya sheria ya kodi. Na hii ni sheria ya kodi ya mwaka 2021. Katika semina hii na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa walipa kodi wa mamlaka mapato nchini Tanzania TRA Richard Kayombo amesema kwa sasa mamlaka hiyo imebaini uwepo wa mbinu mbalimbali zinazotumiwa na baadhi ya wafanyabiashara katika ukwepaji wa kodi. Ungana nasi Wasafi Media tukikuletea undani wa taarifa mbalimbali kutoka hapa.
Lakini katika safari hii ya kuweza kutoa risiti kwa ukamilifu, kumetokea udanganyifu na wa aina mbalimbali. Naona nizungumzia udanganyifu wa aina mbalimbali. Hapa umeutaja wa aina moja. Udanganyifu wa kwanza, kuna wengine wanaweza kasema mashine mbovu. Kwa utaratibu, mashine inaruhusiwa, unaweza kupewa kibali cha saa 48 tu na kuwe na ushahidi wa maandishi kwamba mashine iko katika matengenezo. Bahati mbaya sana, baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wanaonyesha, anakipewa barua ya saa 48 anaweza kukaa nayo hadi miezi mitatu, anakuonyesha mashine mbovu miezi mitatu, anaonyesha tu hiyo kwa watu. Huo ni udanganyifu wa aina ya kwanza. Udanganyifu wa aina ya pili ni kutoa risiti ya mashine kabisa, lakini cha kiasi kidogo kuliko pesa ambayo umetoa. Huo ni udanganyifu. Maana ni kwamba mfanyabiashara anakuwa ameficha mauzo. Inapofika kukadiriwa, atakadiriwa kwa mauzo pungufu kulingana na mauzo halisi ambayo amefanya. Huo ni udanganyifu. Lakini akifanya udanganyifu huo, nani anaathirika? Wote tunaathirika. Kama ni mmoja, wawili, watatu, 10, 100, ina maana kodi itakuwa pungufu, serikali itachelewa kutekeleza majukumu yake kwa wananchi. Udanganyifu wa aina ya tatu ambao unafanyika, mtu anafyatua risiti kadhaa anaweka kwenye draw. Wewe ukitaka umenunua kitu, unachomolewa risiti unapewa. Na kwa kuwa haupati muda wa kusoma ile risiti, unaweza kukuta risiti tarehe yake sio hiyo, kiasi ulicholipa sio chenyewe, na huenda hata jina la mfanyabiashara sio lenyewe. Sasa tunawajibika wote pande tatu: TRA, mfanyabiashara, lakini pia mteja unayenunua bidhaa. Sasa hatuwezi kuwa kwenye mlango wa kila mfanyabiashara. Pesa unatoa wewe, ukitoa pesa dai risiti yako, kitu cha kwanza. Ukidai risiti yako ikague, tarehe iko sawa sawa, kiasi nilicholipa ndicho kilicho kwenye risiti, jina la kampuni au mfanyabiashara liko pale kwenye risiti na tini yake ipo, ndipo uweze kuondoka. Kama haviko sahihi, toa taarifa TRA au chukua hatua ya kumdai risiti yako halali, maana atakuwa anafanya udanganyifu.
Kujifunza, lakini pia na kubwa kabisa ni kuibuliwa kwa mambo ambayo yanaendelea kutendeka kwa jinsi ambavyo watu wanakwepa kodi. Kama vile ambavyo imeelezwa kuhusiana na utoaji wa risiti za kielektroniki, yani EFD, na kile ambacho tumetakiwa kufanya kama wananchi, pamoja na uandishi wa habari, lakini pia na wananchi, kufanya kama wananchi ili kuhakikisha kwamba serikali yetu inakusanya mapato ipasavyo.
Naitwa Epifania Michael natoka Access FM. Upande wangu mafunzo haya yamenifungua akili, kwa sababu moja kati ya swala ambalo lilikuwa linanipa ukakasi ni juu ya kuwatoza kwa mfano kampuni, taasisi, lakini upande wa pili na kuwatoza wafanyakazi. Mimi mtazamo wangu nilijua ni kama kitu fulani hivi cha uonezi, lakini kupitia mafunzo haya nimejifunza kwamba kitu hiki kumbe ni haki kabisa, ni haki kwa kila Mtanzania kulipia TRA, ni haki kwa kila raia kuhakikisha anaijenga nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wametoa mafunzo kwa waandishi wa habari namna bora ya utendaji wao. Sisi kama waandishi wa habari naamini tumepata skills, yani nyenzo ambazo zinatusaidia, zitatuongoza katika kufanya kazi Na wafanyabiashara. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa tunakutana nayo kwa wafanyabiashara ambayo yanatokana na utendaji ambao kidogo hakuna uelewa baina ya wafanyabiashara na TRA. Kwa mafunzo haya ambayo TRA wametupa waandishi wa habari, naamini tutafanya kwa weledi, tutakutana na wafanyabiashara na wafanyabiashara ina maana watatoa ushirikiano kwa waandishi wa habari kwa nia tu ya kusaidia nchi yetu ikue kwa mapato, kwa sababu lengo ni la nchi kupata pesa ambazo zinaweza zinajenga mabarabara, zinajenga mashule na kadhalika na kadhalika.